Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Ni siku nyingine tena, Februari 15, siku moja baada ya kusherekea siku ya wapendanao duniani ambayo ni Valentine. Na imani wewe ulisherekea na yule umpendaye, iwe baba, mama, kaka, dada. Japo lengo la Valentine ilikuwa ni kwa wapendanao kuhakikisha wanatoka kwenye maisha ya uzinzi na kufunga ndoa. Ndilo lilikuwa lengo la Padri Valentine. Na watu waliokuwa wakipeana maua kipindi kile walikuwa wakiitana majina mazuri mazuri tu, you are my Valentine, you are Valentine. So ikaenea ulimwenguni, nasi tumeisherekea siku ya jana. Nipo hapa kukupa habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, na tayari magazeti mengi ya Tanzania makubwa yamenifikia, likiwemo Nipashe, Mwananchi, Tanzania Daima, Uhuru, Mtanzania, bila kusahau Habari Leo, gazeti la Mwanaspoti, bila kusahau habari za udaku, habari pendwa na gazeti la Risasi. Mimi ni Pasco Mwakioma, Instagram natumia Pasco TZA, lakini usisahau kuniwekea comment yako katika YouTube channel yetu kuhusiana na habari ambazo unakuwa unazisikia hapa. Kikubwa wewe ingia pale, weka comment yako. Mimi nikimaliza magazeti tu nitapitia comment yako ili tuweze kwenda sawa. Gazeti la Nipashe asubuhi ya leo: uzuiaji maiti hospitali sasa wapigwa stop, waziri aeleza msimamo wa serikali. Habari zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini waziri mkuu aonya matumizi korona kujitafutia umaarufu wa kisiasa, ni waziri mkuu Kassim Majaliwa. 26 kukamatwa tuhuma za ufisadi wa mabilioni ya SACCOS ni mkoani Ruvuma. Bei ya samaki ya paa. Habari hii kwa undani wake ni katika ukurasa wa pili. Tukiachia mbali bei ya nyanya, kuna mtu jana nilikuwa na chat naye ananiambia da, maisha magumu kweli, bei ya nyanya imepaa hata huko Moshi. Yani sio Dar es Salaam tu, hata mikoani watu wanalalamika bei ya nyanya. Laini za simu milioni 10 kuzimwa, ni gazeti la Nipashe. Baba watoto watatu jela miaka 30 kumbaka binti wa darasa la 7. Katika upande wa habari za michezo, Simba Lipuli hesabu kutawala Samora leo. Nonga aionya akimfukuzia Kagere kileleni mwa wafungaji bora. 7 asema Yanga Prison ni ushindi na kisasi. Patrick Lactic ataka kucheza na Ronaldo, ni gazeti la Nipashe. Nikiweka pembeni gazeti la Nipashe, basi na ulishika muda huu hapa ni gazeti la Mwananchi. Natuambia masharti mapya vitambulisho vya machinga, kuwekwa picha ya mfanyabiashara husika. TAKUKURU ya baini ufisadi wa mamilioni katika uuzaji wake. Lakini ubunge udiwani CCM kala moto. Mgogoro wa ardhi wazuia mazishi ya bibi siku 40. Uboreshaji daftari la wapiga kura da waanza kwa kusuasua, lakini waandamanaji Malawi wazingira ofisi za tume ya uchaguzi. Katika upande wa habari za michezo, Simba Yanga Azam vitani leo. Mabondia wanne taifa kufuata viwango Senegal. Prison yavuna pointi 3, ni gazeti la Mwananchi. Nikiliweka pembeni gazeti la Mwananchi nashika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tanzania Daima, sauti ya watu lenyewe linatuambia Tundu Lissu aibua mapya ugaibuni, aibua hoja nzito kuhusu serikali, watumishi wa umma majanga, lakini Chadema wafukuza wasaliti, mgambo adaiwa kutoweka na mamilioni, nabii aliyejitangaza kutibu korona mbaroni, babu wa miaka 71 nusura ambake mwanafunzi, Makonda apata kigugumizi zuio la Marekani. Ni gazeti la Tanzania Daima. Twiga Stars yaanza kwa kishindo UNAF Tunisia. Bonge la show Iringa da shughuli pevu Bongozozo aongeza mzuka Samora. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru Weekend linatuambia marufuku hospitali za serikali kuzuia maiti. Pia aonye vikali kutopatia huduma wagonjwa hadi walipe fedha, huduma kwanza malipo baadaye. Kotini kwa kugushi jina la Majaliwa. Lakini Mkapa JK waongoza vigogo kumzika aliyekuwa waziri wa viwanda Idi Simba. Unyago jando vyatajwa tiba ya ndoa kitchen party zikishindwa kufua dafu. Simba, Azam na Yanga vitani leo. Tanzania yaichakaza Mauritania.
Dr. Mwakyembe aungwa mkono, Moringa atupa kombola. Ni gazeti la Uhuru hili katika ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma. Nashika gazeti la Mtanzania, lakini nikukumbushe kuendelea kuniachia comment yako asubuhi ya leo kupitia YouTube channel yetu pale ambapo wewe unakuwa unaendelea kutazama magazeti haya live. Gazeti la Mtanzania linatuambia vita kubwa ya majimbo CCM upinzani 2020. Vibali vya kutoka nje ya kituo cha kazi kwa watumishi vyafutwa, lakini RC ataka mkurugenzi kutolipwa mshahara kwa kushindwa kujibu swali. Katika ukurasa wa nyuma, Simba Yanga zaingia mawindoni da Iringa, Twiga yaishushia mvua ya mabao Mauritania. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo linatuambia Tanzania ya kwanza Afrika umeme vijijini ni baada ya kuishusha Nigeria. Watu 500 mbaroni kwa mauaji, ubakaji wa wanawake. Lakini PM msigeuze korona kuwa mtaji wa kisiasa, ni waziri mkuu huyo. Umi aagiza hospitali zisizuie maiti matibabu. Simba Yanga mguu sawa, Twiga yafanya kufuru Tunisia. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe linatuambia kwa mkeka huu mbona wanabeba. Mbelgiji Yanga Sports Club waibuka na lingine. Chama Dilunga watuliza pressure. Kuna mtu anapigwa, Lampard v Solskjaer, Arteta kazi anayo. Ni gazeti la Mwanaspoti. Nimalize na gazeti la Risasi. Uwoya Mondi, pesa inaongea, maisha yao ya kufuru gumzo. Lakini habari nyingine inasema Wema aonywa majibu ya ngoma. Daktari ara kichapo akitibu mgonjwa. Davina, mimi Yanga napenda nguo nyekundu. Rose Ndauka kuibuka kwenye siasa. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Niwie radhi sitaweza kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao unaweka comment yako kupitia YouTube channel yetu kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Nikutakie asubuhi njema.